Bwana, tunafahamu kila mchezo unapokamilika lazima makocha wazungumzie hali ya mchezo wao walivyoiona, jinsi gani mambo yalivyokwenda na vitu kama hivyo. Na miongoni mwa mchezo ambao jana ulikuwa umesubiriwa kwa hamu ni dabi ya Kariakoo ambayo iliwakutanisha Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Simba Sport Club. Sasa baada ya mchezo kukamilika, kocha wa Simba Pablo Franco aliweza kuzungumzia pia kuhusu mchezo huo, na kupitia kwenye mitandao yake ya kijamii ameweza kuzungumza maneno haya. Anasema anajivunia timu yangu, anajivunia wachezaji wangu kwa namna walijituma na namna wanaendelea kuimarika. Natumaini tukikutana nao tena tutakuwa kwenye kiwango bora zaidi. Kama unafahamu kwamba Simba ni siku chache waliweza kurudiana mchezo wa kombe lile la shirikisho kule na wakafanikiwa kuingia hatua ya makundi baada ya kuondoa Red Arrows ya Zambia na hivyo kufanikiwa kuingia katika hatua ya makundi. Sasa ukiangalia kikosi chake pia ilimlazimu kocha Pablo kuwapumzisha baadhi ya wachezaji ili waweze kufanya vizuri katika mchezo ule wa marudiano. Kumbuka pia mchezo wa kwanza waliweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa hayo yote amezungumza kutokana na kile ambacho alikiona yeye kama mwalimu mkuu wa benchi la ufundi la Simba baada ya mchezo wa jana, na mchezo wa jana ambapo waliweza kutoshana nguvu na watani wa jadi Yanga bila ya kufungana. Mchezo ulikuwa wavuta ni kuvuta, lakini pia kwenye upande wa position ilionekana kidogo Simba kuzidiwa, wenzao wakiwa na 55 lakini wao wakiwa na 45. Kwa hiyo mambo yalikuwa namna hiyo. Kocha Pablo huyo anasema kwamba yeye anafurahishwa na anajivunia pia kuwa na timu yake, lakini anafurahishwa na wachezaji jinsi ambavyo wanaendelea kuimarika siku baada ya siku. Hayo ni maneno ambayo amezungumza jana baada ya mchezo kukamilika pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho pia ni kizuri sana kwake, anaamini ni moja kati ya kitu kizuri pia, na anaamini anakwambia katika mchezo unaofuata basi atakuwa vizuri. Lakini pia anasema anajivunia sana kufanya kazi na wachezaji hawa. Tulifanya mazoezi kwa siku mbili tangu turudi kutoka Zambia, lakini wenzetu walikuwa na muda mrefu zaidi, lakini wachezaji wamefanya kazi nzuri. Siwezi kumsifu mchezaji mmoja mmoja, bali ni timu nzima. Tulizuia, tulikaba na kushambulia pia kwa pamoja. Hili jambo linanifanya nijivunie Pablo Franco. Hayo ni maneno yake pia ambayo ameweza kuyazungumza hapo jana. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe. Unaweza pia kutana na notification ikiwa tu lengo ni kupata taarifa zetu zote masaa 24 siku 7 za wiki. Hakikisha kwamba unatufollow kunako mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Instagram, Facebook na hapa YouTube kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Asante na nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Bye bye.